بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Baada ya kulitafsiri neno hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kueleza katika sura juu ya kutajwa mashetani, lakini mlengwa mkubwa ni baba ya mashetani wote ambaye ni Iblisu Lain. Tukasema kwenye yuwaswisu, huku kutia kwake wasiwasi, ni kana vile ilivyozungumzwa hadithi ya Muadh bin Jabal kwa riwaya ya Abdullah ibn Abbas, kati ya hiwar iliyopatikana kati ya mtume na Iblisi. Tukasema kwanza hii hiwari yote ni haki sisi tuisome, tuitafsiri. Huo mjadala wenyewe ambao umesajiliwa kuwa mtume kajadiliana na Iblisi, na Iblisi akawa huonyesha zile mbinu zake za kupoteza, kisha wanavyoni walivyosema kuhusu hii hadithi yenyewe. Na wanavyoni wasema hii hadithi mbali ya kuiponda kwao, lakini wasemaje? Wasema unaweza kuihadithia kwa kuitahadharisha ilivyo, lakini wengi si wageni kwa hii hadithi. Mimi niliwahi kuitafuta nsiipate kwanza, lakini sikukata shauri ya kusuhi kwake na kutosuhi kwake, nilikuwa sijui, lakini baada dhalika ndio nikaigundua na nikaona walivyozungumza wanavyoni kuhusu hadithi yenyewe. Lakini kwanza ni haki, hebu tuijadili pamoja, tuangalie hiwari yenyewe ilivyopatikana. Asema hal hadithu rasuli maa iblisa sahihun, hii hadithi Ya Rasuli pamoja na Ibilisi, mjadala uliopatikana na Ibilisi kuonyesha mbinu zake za kupoteza ni sahihi. Hadithi yenyewe inavyosimulia inasema hivi: an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, yani hadithi kutoka kwa Muadh bin Jabal radhi za Allah ziwe kwake, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah ziwe kwa wote wawili, asema semaje Ibn Abbas? Kunna ma'a rasulillahi fi baiti rajulin min al-ansar, tulikuwa pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye nyumba moja ya Ansari. Ansari watu wa Madina. Fi jamaatin, tena katika kikundi, tulikuwa tumekaa kikundi. Fanada munadin, akaita mwenye kuita, ya ahlal manzil, aliyeita alisema, enyi watu wa nyumbani, watu wa nyumba, atadhanuna li bidukhuli walakum ilayya haja, mwaniruhusu niingie, walakum ilayya haja, na mukiwa muna haja na mimi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshikie, kuambia masahaba wale ambao walikuwa wamekaa pamoja, ataalamuna manil munadi, mwanjua huyo aliyeita? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, masahaba akajibisha Allah na mtume wake ndiye anayejua. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshikie, hadha iblisu la'inu la'anahu Allahu ta'ala, huyo ni Iblisi la'in, mwenye lana, alolaaniwa na Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Aliposema hivyo Mtume, faqala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab akasema, ataadhan li ya Rasulallahi an aqtulahu, waniruhusu ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu nimuue? Faqala an-nabiyu, nabii akasema, mahlan ya Umar, tulia ewe Umar. Ama alimta annahu min almundharina ila yaumi alwaqti almalum, yani Mtume amwambia Umar, hujui kuwa yeye ni katika wale waliopewa muda mrefu mpaka wakati maalum. Lakini iftahu lahu albab, lakini mfungulieni mlango. Fa innahu ma'murun, hakika yeye ameamrishwa. Fafhamu anhu ma yaqul, fahamuni kwake analolisema. Wasma'u minhu ma yuhadithukum, sikilizeni kutoka kwake atakalowazungumzia nyinyi. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ibn Abbas radhi za Allah zimshikie asema fafutiha lahu albab. Sikia vizuri riwaya, akafunguliwa mlango. Fadakhala alaina, akatuingilia sisi, akaingia kwetu, yani ule Iblisi akaingia. Asema faidha huwa sheikhun awar, mara alipodhihiri ni mzee awar. Na awar bila shaka ni mwenye ila jito, wengine pia usema kwamba kuwa ni mwenye ila mguu, itakavyokuwa ni ila. Kausajun, kausajun ni naqisul al-asnan, mpungufu wa meno, meno yake yamepungua. Wa fi lihiyatihi sab'u sha'aratin, kwenye kidevu chake ana ndevu saba. Kasha'ri alfarasi alkabir, kama nyele za farasi mkubwa. Wa anyabuhu kharijatun ka anyabi alkhinzir, meno yake yametoka nje kama mfano wa meno ya nguruwe. Wa shafatahu kashafatei thauri, na midomo yake kama midomo miwili ya ng'ombe dume. Faqala, alipoingia akasema, assalamu alaika, akamsalimu Mtume, salam, amani iwe juu yake, amani iwe juu yako ya Muhammad. Assalamu alaikum ya jamaat almuslimin, kisha sema amani iwe juu yenu enyi jamaa za Waislamu. Faqala an-nabiyu, nabii akasema kumjibu, assalamu lillahi ya la'in, amani ni ya Allah ewe mwenye lana. Qad sami'tu hajataka ma hiya, nimesikia haja yako ni nini.
Wacha ni tafsiri tu moja kwa moja. Faqala lahu Iblis, Iblis akamwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, ma ji'tuka ikhtiyaran, sikuja kwa khiari mimi, walakin ji'tuka ittiraran, lakini nimekuja kwa umuhimu na dharura. Faqala an-nabiyu, nabii akasema, walladhi taraka ya la'in, lililokupa udhuru mpaka kuja nlipi ewe mwenye lana? Faqala, akasema Iblis, atani malakun min indi rabbil izza, amenijilia mimi malaika kutoka kwa Mola mwenye nguvu, Mola mlezi mwenye nguvu. Faqala, akasema Iblisi aeleza, inna Allaha ta'ala ya'muruka, eti malaika amwambia, hakika Allah aliyetukuka akuamrisha wewe, an ta'tiya li Muhammadin, uje kwa Mtume Muhammad, wa anta saghirun dhalilun mutawadhi'un, na wewe ukiwa mnyonge dhalili mnyenyekevu. Watukhbiruhu, kisha wewe mweleze Mtume, kaifa makruka bibani Adam, vitimbi vyako ni vipi kwa wanadamu, huwatimba vipi, huwatia vipi wasiwasi wanadamu. Fawaizzati wa kaifa ighwauka lahum, na vipi udanganyifu wako kwao. Watusaddiquhu, kisha umsadikishe, umwambie ukweli tu. Fi ayi shay'in yasaluka, kwa kila atakachokukuuliza wewe. Fawaizzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu na utukufu wangu. La in kadhabtahu bikadhibatin wahida, iwapo utamdanganya kwa urongo mmoja tu. Walam tusaddiqhu, na usimsadikishi, usimwambie ukweli. La aj'alannaka ramadan tadhruhu riyah, nitakugeuza jivu lipeperushwe na upepo. Wala ushmitanna al-a'daa bika, kisha nitawachia furaha maadui kwako. Wakajituka ya Muhammad kama umirtu, na nimekuja ewe Muhammad kama nilivyoamrishwa. Iblisi yasema, fasal amma shita, uliza ulitakalo. Fa in lam usaddiqka, iwapo sitakusadiki, iwapo sitakwambia ukweli, fima saaltani anhu, kwa utakaloniuliza, shammatat biyal a'da, maadui watanifurahikia. Wama shay'un as'aba min shamatati al-a'da, na hakuna kitu kizito kwangu kuliko kufurahikiwa na maadui wangu. Aliposema hivyo Iblis kwa hii riwaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kunta sadiqan, basi ikiwa wewe ni mkweli, fa akhbirni, nieleze mimi, man abghadhu nnasi ilaika, nani ntukivua watu zaidi kwako wewe, umentukia nani zaidi? Faqala Iblis akasema, anta ya Muhammadun abghadhu khalqillahi ilai, wewe Muhammad ni mtukivu wa viumbe vya Mungu kwangu, ni mtukivu zaidi. Waman huwa ala mithlika, na kila ambaye ni mfano wako pia ni mtukivu kwangu. Faqala an-nabiyyu, nabii akasema, madha tubghidhu aidan, wanchukia nani mwingine? Faqala, akasema, shabun taqiyun wahaba nafsahu lillahi ta'ala, barobaro ncha Mungu aliyoitoa nafsi yake kwa ajili ya Mungu aliyetukuka, pia huyo namtukia sana. Qala, Mtume akasema, thumma man, kisha nani unamchukia zaidi? Qala alimun wari'un, mwanachuoni ncha Mungu. Qala thumma man, Mtume akamwambia kisha nani mwingine? Qala man yadumu ala taharatin, yule ambaye anadumu kwenye tahara pia ananchukia zaidi. Qala, Mtume kasema, thumma man, kisha nani mwingine? Qala, Iblisi kasema, faqirun saburun, fakiri mwenye subira. Idha lam yasif faqrahu li ahadin, iwapo hatausifu ufukara wake kwa yoyote. Walam yashku dhurrahu, kisha awe hatashtakia dhara lake hili la ufukara. Faqala, kisha kasema Iblis, ya Muhammad, ewe Muhammad, idha shaka dhurrahu limakhluqin mithlihi, iwapo atashtakia dhara lake kwa kiumbe mfano wake, thalathata ayamin, kwa siku tatu, lam yaktubillahu lahu amala sabirin, Mungu hatamwandikia yeye amali za wenye kusubiri, hana subra. Faqala, Mtume kisha akasema, thumma man, niambie tena kisha nani unamchukia? Faqala ghaniyun shakirun, tajiri mwenye shukurani, mwenye kushukuru. Faqala nabiyu, nabii akasema, kaif wama yudrika annahu shakurun, lipi lililokujulisha wewe kwamba huyo ghani ni mwenye kushukuru? Faqala idha raaitahu, unapomwona yeye, yaakhudhu min hillihi, atakuwa kwenye cha halali yake, wayadhauhu fi mahalihi, na akakiweka pahala pake, akatukua cha halali kakiweka pahala kitakiwapo, huyo ni mwenye shukurani. Faqala nabiyu, nabii akasema, kaifa yakunu haluka idha qamat ummati ila salati, hali yako huwa vipi wasimamapo umma wangu kwa swala? Faqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, talhaquni lhummatu warrada, hufikiwa na homa na kutetemeka watu wakiswali. Faqala walima ya la'in, kwa nini iwe hivyo? Faqala, akasema, innal abda idha sajada lillahi, mja anapomsujudia Mungu sijdatan, sijida moja, rafaahu Allahu daraja, Mungu humuinua daraja. Na hilo ni kerano mimi. Faqala hakadha, akasema hivyo. Faqala, Mtume akasema, faidha samu, hiyo swala wakifunga umma wangu. Faqala akunu muqayyadan hatta yuftiru, huwa korokoroni mpaka wafuturu, hufungwa mpaka wafuturu. Umesikia maneno haya? Tayib. Kisha akaambia faidha qara'u alquran, faidha hajju, haya wakihiji. Faqala akunu majnunan, huwa na wazimu hasa. Faqala faidha qara'u alquran, haya wakisoma Qur'ani. Faqala adhubu kama yadhubu ar-rasas ala an-nar, huyeyuka kama jinsi risasi inavyoyeyuka motoni. Faqala faidha tasaddaqu, haya wakitoa sadaka. Faqala fakaannama ya'khudhu almutasaddiqu alminshara, ni kama yule aliyotoa sadaka alivyoshika msumeno. Fayajaluni qita'ataini, kisha akanipasua pande mbili. Faqala lahu nabii, nabii akamwambia, walimadha ya Aba Murra, kwa nini iwe hivyo ewe Aba Murra, akimkusudia Iblis. Qala fa inna fi sadaqati arba'u khisal, katika sadaka kuna sifa nne. Wa hiya inna Allaha ta'ala, hiyo sadaka hakika Allah aliyetukuka, yanzilu fi malihi albarakata, kwanza huteremsha baraka kwenye mali yake, mali ya yule aliyetoa. Wahababahu ila hayatihi, humpendekeza yeye kwenye maisha yake. Wayajalu sadaqatahu hijaban, huifanya sadaka yake ni pazia, bainahu wa baina nar, baina yake na baina ya kuingia motoni. Wayadfa'u anhu alahati walbalaya, kisha humwondoshea matatizo na balaa. Ndizo sifa za sadaka. Faqala lahu nabiyu, nabii akasema kumwambia, fama taqulu fi Abi Bakrin, wasemaje kuhusu Abu Bakar? Qala Iblisi akajibu, ya Muhammad, lam yuti'ni fil jahiliyati fakaifa yuti'ni fil islam, hakunitui wakati wa ujahili wake, anitui vipi kwenye Uislamu? Sawa. Faqala lahu, akasema Iblisi kumwambia, fama taqulu fi Umar ibn al-Khattab, wasemaje kuhusu Umar ibn al-Khattab? Qala Iblisi kajibu, ma laqituhu illa waharabtu minhu, sijakutana na yeye isipokuwa ni namkimbia. Sawa. Faqala lahu, Mtume kamwambia, fama taqulu fi Uthmana, wasemaje kuhusu Uthman? Qala, akasema Iblis, astahi mimman istahat minhu malaikatu rahman, naona haya kwa anayeonewa haya na malaika wa Rahmani ambaye ni Mungu, kwa sababu Uthman alikuwa ni rajulun hayyun. Faqala lahu fama taqulu fi Ali bin Abi Talib, wasemaje kuhusu Ali bin Abi Talib? Qala, akasema laitani salamtu minhu ra'san birasi, natamani laiti ningelipambana na yeye kichwa kwa kichwa, au kasalimiana na yeye kichwa kwa kichwa. Wayatrukni wa atruku, kisha aniache mimi na mimi nimwache. Walakinahu lam yafal dhalika qattu, lakini Ali Hilo hajalifanya katu. Qala Rasulullah, ndipo mtume wa Mungu kasema, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Allah ambaye as'ada ummati, aloutukuza umma wangu, wa ashqaqa ila yaumin maalum, akakufanya wewe muovu mpaka siku maalum. Mtume kasema hivyo. Iblisi alipoambiwa hivyo, mjadala huu unaoendelea, kisha tuangalie ulivyo, akamwambia haihata haihata, kwa maana mbali mbali hilo hili. Mtume aliposema hivyo akamwambia mbali mbali. Wa aina saadatu ummatik, uko wapi utukufu wa umma wako? Wa ana hayyun la amutu ila yaumin maalum, na mimi niko hai sifi mpaka siku maalum. Wa kaifa tafrahu ala ummatik, na vipi wewe wafurahikia umma wako? Wa ana adkhulu alaihim, na mimi nawaingilia wao, naingia kwao, fi majari dami, kwenye mapitio ya damu, mishipa ya damu, wallahmi, na natembea kwenye nyama zao. Wa huwa la yarauni, na yeye mwanadamu hanioni mimi. Fawalladhi khalaqani, na apa kwa yule aliyeniumba mimi. Wa andharani ila yaumi yub'athun, akanipa mimi muda mpaka siku ya kufufuliwa. La ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wao wote. Jahilahum, mpumbavu wao tampoteza. Wa alimahum, mwanachuoni wao ntampoteza. Wa ummiyahum, wale wasojua kusoma wala kuandika wote tawapoteza. Wa qari'ahum, msomi wao wa Qur'ani pia ntampoteza. Wa fajirahum, muovu wao tampoteza. Wa abidahum, muabudu wao, yule mwenye kuabudu katika wao tampoteza. Illa ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wa Mungu wenye ikhlas. Kasema hivyo. Mafume, tusikize tu huu mjadala, kisha tutaangalia tawili ya wanavyoni hapa. Illa ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wa Mungu wale wenye ikhlas. Iko hadith Albani kaitaja katika silsilatul ahadithi dhaifa. Hadha alhadith kadhalika dhaif, lakini sisi tuitaja kwa kuwa maudhui na unwani ya ikhlasi imetajwa sana katika vitabu. Sasa hata ukitolea istidlali kwa kuonyesha tu kwa hapa pia imetajwa kwenye hii hadithi ambayo hata ina nguvu, wala basa bihi, ile inayosema annasu halka, watu wameangamia, illa almu'minun, isipokuwa waumini. Walmu'minuna halka, na waumini wameangamia, illa alalimun, isipokuwa wanazuoni wasomi. Walalimuna halka, na wasomi wameangamia, illa alamiluna, isipokuwa wenye kuitumia ile elimu. Walamiluna halka, na wenye kuitumia elimu wameangamia, illa almukhlisun, isipokuwa wenye ikhlasi. Wa hum fi khatarin adhim, na wenye ikhlasi wako katika khatari kubwa. Kivyovyote itakavyokuwa, ikhlasi imetajwa sana kwa nasi nyingi sana. Na hapa Iblisi aliposema tawapoteza wote, kisha sema illa ibadallahi almukhlasin. Sasa Mtume akamwambia waman humul mukhlisuna indaka, wenye ikhlasi kwako kina nani? Wewe wawafahamu watu wa ikhlasi ni kina nani? Akasema ama alimta ya Muhammad, hujui wewe Muhammad, anna man ahabba dirhama, kwamba mwenye kupenda dirham, wa dinara, na mwenye kupenda dinari, laisa bimukhlisin lillahi, hosi hana ikhlasi. Hujui mwenye kupenda dinari na dirham hana ikhlasi ya Mungu. Wa idha raaita arrajula, umuonapo mtu, la yuhibbu dirhama, hapendi dirham, wa dinar, wala hapendi dinar, wala yuhibbu almadha wa thanaa, wala hapendi kusifiwa, wa thanaa bimaana moja. Alimtu annahu mukhlisun, mimi humjua kwamba kuwa mtu huyo ana ikhlas lillahi, tena kwa ajili ya Mungu. Fataraktuhu, mtu huyo namwacha. Wa innal abda, na hakika mja, maadama yuhibbu almala wa thanaa, maadamu apenda mali na apenda masifa, wa qalbuhu muallaqun bishahawati dunya, na moyo wake huo umetundikwa kwa matamanio ya dunia, fa innahu atwa'u mimman asifu lakum, huyo ndiye ntiifu zaidi kuliko huyo nnaowasifieni nyie. Ama alimta, wewe hujui, anna alhubba bilmali, kwamba mapenzi ya kuyapenda mali, Min akbari lkabairi, ni katika madhambi makubwa. Ya Muhammad, ama alimta, hujui, anna hubba riyasati, kwamba pendo la kupenda ukubwa, kupenda uraisi au cheo chochote, min akbari lkabair, ni katika madhambi makubwa. Wa inna takabbura, na hakika kiburi, ujauri, min akbari lkabair, ni katika madhambi makubwa. Ya Muhammad, ama alimta, hujui wewe, inna liya 70,000 waladin, hujui nina watoto 70,000. Walikulli waladin minhum 70,000 shaitan, na kila mtoto katika wao ana mashetani 70,000, yeye ndiye kiongozi wao. Faminhum, miongoni mwao, man qad wakaltuhu bil ulama, kuna ambao nimewatuma kwa wanavyoni mashekhe. Wa minhum, miongoni mwao, man qad wakaltuhu bishabab, kuna ambao nimewakilisha, nimewatuma kwa mabarobaro. Wa minhum, miongoni mwao, man wakaltuhu bilmashaikhi, kuna ambao nimewatuma kwa wale wazee wa kiume. Wa minhum, miongoni mwao, man wakaltuhu bilajaizi, kuna ambao nimewatuma kwa vinyanya hivi. Kisha sema amma shubanu, ama mabarobaro, falaisa bainana wa bainahu khilaf, hatuna tofauti kati yetu sisi na wao. Sikia Ibilisi asema hatuna khilafu sisi na mabarobaro, hatuna tofauti. Wa amma sibyanu, ama watoto wadogo, fayalabuna bihim kaifa shao, kikosi changu wanacheza na wao namna wanavyotaka. Wa minhum, miongoni mwao, man kad waqaltuhu bilubadi, kuna ambao nimewakilisha kwa wenye kufanya ibada tu. Wa minhum, na miongoni mwao, man kad waqaltuhu bizuhadi, kuna ambao nimewakilisha wale wanaoipa nyongo dunia, hawana hamu wa dunia, nimewatumia kikosi. Fayadkhuluna alaihim, wanaingia kwao. Fayukhrijuna min halin ila hali, wakiwatoa wao kwenye hali wakiwapeleka kwenye hali nyingine. Wa min babin, wakiwatoa wao kutoka kwenye mlango, ila babin, kuwapeka kwenye mlango mwingine. Hatta yasbuhum, mpaka wakawacheka wao. Bisababi min alasbabi, kwa sababu yoyote kati ya sababu nyingi. Faakhudhu minhumul ikhlas, hapo mimi nikaichukua ikhlasi kwao, wakawa hawana tena cha ikhlas. Wama yashuruna, lakini wakawa hawajielewi. Ama alimta ya Muhammad, hujui ewe Muhammad, anna barsisa rahiba, kwamba yule Barsisi rahib, ule mwanachuoni nilongusa tu juzi, akhlasa lillahi 70 sana, alimtakasia Mungu ibada kwa miaka 70, mwenyewe atoka istishhad. Kana yuafa bidawatihi kulla man kana saqiman, alikuwa akipacha afueni, akipona kwa maombi yake kila aliyekuwa mgonjwa. Falam atrukhu, lakini mimi sikumwacha, hata zana, mpaka kazini. Wakatala, na akaua. Wakafara, na akamkufuru Mungu. Wa huwa alladhi dhakarahu Allahu ta'ala fi kitabihi alaziz, ati Ibilisi mwambia Mtume, na huyo ndiye ambaye Allah aliyetukuka ndiye aliyesema katika kitabu chake kitakatifu, biqaulihi kamathali shaitani, ni kama mfano wa shetani. Idh qala lilinsani kfur, husema kumwambia mwanadamu kufuru. Falamma kafara, akikufuru, qala inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, mimi najitakasa na wewe. Inni akhafu llaha rabbal alamin, hakika yangu mimi namuogopa Mungu mola mlezi wa walimwengu. Yani atoka istishhad. Ama alimta ya Muhammad, hujui ewe Muhammad, anna alkidhba minni, kwamba huu uongo umetokamana na mimi. Wa hakikatul amri, mashetani ni waongo kikweli, kwa hadithi sahih nyingi sana. Wa ana awwalu man kadhab, na mimi ndio wa kwanza nilosema uongo. Kweli ndio wa kwanza nilosema uongo. Kwanza ile kujighuri tu kusema ana khairum minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, alomwambia kati ya atin na nar yeye awe ni bora, nani alimwambia? Lakini na uongo wake ni mwingi. Waman kadhaba fahuwa sadiqi, na mwenye kunena uongo huo ndiye rafiki yangu. Tayib, waman halafa billahi kadhiba, na mwenye kuapa kwa jina la Mungu na hali ya kuwa ni muongo, fahuwa habibi, huyo ni kipenzi changu. Ama alimta ya Muhammad, hujui ewe Muhammad, Anni halaftu li Adama wa Hawa, kwamba mimi niliapa kumwapia Adamu na Hawa, billahi, kwa jina la Mungu, inni lakuma la minan nasihin, kuwa mimi kwenu nyinyi katika wenye kutoa nasaha, niliwaapia kuwa na wanasihi. Falyaminu lkadhibatu sururu kalbi, kiapo cha uongo kikwetu sema yamini la uongo ndio furaha ya moyo wangu. Iblisi asema. Walghaibatu wannamima, kusengenya na kusema sema watu, kusengenya na fitina fitina za watu. Fakihati wa fari, ndio matunda yangu na ndio furaha zangu. Wa shahadatu zuri, kutoka ushuhuda wa uongo, pala sijui ilivyokuwa, lakini nsimame tu na minimo. Qurratu aini wa ridhaya, ndio utulivu wa macho yangu na ndio radhi zangu. Waman halafa bitalaqi, na mwenye kuapa kwa talaka, yushaku an yathama, yachelea huku kupata dhambi. Walau kana maratan wahida, japo mara moja. Walau kana sadikan, hata kama ni kweli. Fa innahu, hakika man awada lisanahu bitalaq, yoyote mwenye kuuzoesha ulimi wake kwa talaka, kila kitu talaka, kila kitu talaka, hurrimat alayhi zawjatu, mkewe ataharamishiwa yeye. Manake utaacha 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 mpaka itakuwa zaidi ya mara 10, au sivyo? Na wako walo hata zaidi ya mara 10, hata msishtuke. Talaka mwisho si tatu, kuna zaidi ya mara 10 watu wameacha. Aache kwanza, tuangalie huu mjadala kwanza mwisho wake. Thumma, kisha yule mwenye kuapa kwa talaka huharamishiwa mkewe. Thumma la yazaluna yatanasaluna ila yaumil qiyama, kisha hawa hawa hawaachi kuwa wanazaana mpaka siku ya Kiyama. Fayakununa kulluhum aulada zina, wote wawe watoto uzinifu. Fayadkhuluna nara min ajli kalima, waingie motoni kwa ajili ya kilima kimoja tu hicho tatalaka, kisha wakarudiana. Sasa hapa pia sitaki sherehe, ni kweli. Hapa kuna ukweli mmoja, mtu huacha zikaisha ndoa, kisha shetani akatawala, akawa ameshika nyumba, yeye ameiacha nyumba, kisha akaishika ile nyumba. Haya yako, badala ya kuichunga ile ndoa huichungi wewe, huata ikaisha. Baada dhalika ukarudi hivyo hivyo kinyume. Wako tele katika Waislamu. Ya Muhammad, inna min ummatika, katika umma wako, man yuakhiru salata sa'atan fasaa, kuna wanaochelewesha swala saa kwa saa. Kullama yuridu an yaquma ila salat, kila anapotaka kusimama kwenye swala, lazimtuhu, mimi najilazimisha na yeye. Fa uwaswisu lahu, kanchia wasiwasi. Wa aqulu lahu alwaqtu baqi, kisha namwambia wakati uko, wakati ni wenye kubaki. Ndio hii waswisu eh? Wa anta fi shughlin hatta yuakhira, na wewe uko katika shughuli na wakati uko, basi nantia wasiwasi hatta yuakhiraha, mpaka akaicheleweshe ile swala. Wayusalliha fi ghairi waqtiha, akaiswali kwa usiokuwa wakati wake. Fayudhrabu biha fi wajhi, akapigwa nao ya uso ile swala. Fa in huwa ghalabani, iwapo yule mwenye swala amenishinda, sikumwahi, arsaltu ilayhi wahidatan min shayatini lins, huntumia mmoja kati ya mashetani wa kibinadamu. Kwa hivyo pia min aljinnati wannas, hapo hapo yeye pia anawatumia. Tushghiluhu an waqtiha, anshughulishe kuitoa swala kwenye wakati wake. Fa in ghalabani, pia akinishinda kama sikumweza, fi dhalika, katika hilo, taraktuhu, humuacha, hata idha kana fi salati, mpaka anapokuwa kwenye swala. Qultu lahu, ndio humwendea akamwambia, undhur yaminan wa shimalan, tazama kulia na kushoto. Fayandhur, na yeye akatazama. Na ni kweli au sio? Hii ni kweli ki watu wanavyoswali. Kuna watu huwa waswali hata ni hatari, mwafahamu? Huwa uswali mara wenga huku, uswali wenga huku, uswali wenga huku. Kuna uswali wengine utegemea na ukuta. Watu uswali tarawih ametegemea ukuta. Hapa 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 rahma. Sikia? Mtu uswali ametegemea ukuta, angala bala. Mwafahamu? Hata hii neneki twende kwanza, lakini sasa sema, namwambia angalia kulia, angalia kushoto. Na kuna watu uswali aingia humjua, kwa sababu humwangalia tujui swala gani wewe humwangalia. Na ugonjwa huu pia astaghfirullah uko kwa mashehe pia, au vipi? Hebu chunguzeni sana, kuna mashehe katika uswali hawaangalii vacho, ni inadi.
Huswali mara waangalia, mara waangalia huko, kumbe mambo ni haya. Sasa pale anapozunguka yaminan wa shimalan, fa inda dhalika amsahu biyadayya ala wajhi, hapo nampangusa uso wake kwa mikono yangu. Iblisi asema nampangusa. Wa aqbala ma baina aini amsahu biyadayya ala wajhihi wa aqbala ma baina ainaihi, kisha hukabili yeye kwa macho yake mawili. Kisha mimi aqulu lahu, husema kumwambia, qad ataita ma la yasihu, wewe umefanya jambo ambalo halijasihi abadan kabisa. Tena huzunguka huku huzunguka huku na swali yeye. Mafhum? Haya, ya Muhammad, ya Muhammad, man akthara aliltifata fi salati yudhrab, kwa maana yule mwenye kukithirisha kuzunguka zunguka katika swala hupigwa nao ile swala yake, kisha huswali peke yake. Aamua hapo kuswali peke yake, amartuhu bilajlati, mimi humwamrisha kuswali kwa haraka, swali haraka utoke. Ndizo zile sijida za kimiujiza hapa ziko pia. Mimi siendi mbali, sijida hizo hapa ziko. Kuna rukuu za kimiujiza hapa, kuna na sijida za kimiujiza hapa, na unaitwa msikiti wa sunna, na Mtume asema sallu kama raitumuni usalli. Sijali kusema hivyo kwa kuwa sitakashifiwa wewe, hasha, nilitoa taalimi. Ukiswali kishetani si shauri yako, lakini zote hizo sijida za miujiza ziko hapa, rukuu za miujiza ziko hapa. Wengine uswali utegemea kama salala. Haya, twende tukaona, hamna neno. Tiba ikija hata kama ni ya hapa lazima itibiwe, au sio? Kabisa, ziko zote hizo. Kwa hivyo ziangalieni, muzisahihishe, wala msiniambie kwamba kwa zisahihishe wewe ni khatibu wako. Alikuisha ile kuisha ni ile kuisha, tumesomesha tumeelimisha, au sio? Fanyeni kazi sasa. Ukiona munkari yote uondoshe, usithubutu kuona munkari hapa kusema Sheikh Bahero kuna kadhaa, utakipata takukausha. Sinaambie, ukiona munkar ondosha tu, kwa sababu wajibu wa munkar ni wa kila mtu. Twaib, tusonge sasa. Ninapomwamrisha kufanya kuswali kwa haraka, fayanquruha, huja akaidona ile swala, kama yankuru dikul habba, kama jogoo anavodona nini tembe. Wayubadiru biha, kisha huja akaifanya haraka kuswali. Faina ghalabani, lakini akinishinda kama sikumpata. Wasalla fil jamaa, akaja kuswali kwa jamaa, takuwa sikumpata, sio? Aljamtuhu bilujamin, huja kamfunga kifungo cha shingo. Thumma arfa'u rasa, kisha nakiinua kitwa chake. Kabla alimamu, kabla ya imamu, kabla ya imamu hajarukuu, mimi hunrukuisha. Wa adha'uhu, kisha nakiweka kitwa chake kwenye sijda, kabla alimami, kabla ya imamu. Wa anta ta'lamu, na wewe mtume ndio uliofundisha swala, wajua anna man fa'ala dhalika batalat salatu, kwamba mwenye kufanya hivyo swala yake hubatilika. Mafhum yako pia hayo hapa. Wayamsahu Allahu ra'sahu ra'sa himarin, kisha Mungu hungeuza kitwa chake akifanya kitwa cha punda, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Fa ina ghalabani, aweza kunishinda pia, sema akinishinda fi dhalika amartuhu an yufarqi'a asabi'ahu, na muamrisha yeye kuvalisa vidole vyake, au si? We angalia, mwasemaje Waislamu watukufu, misikichi takriban misikichi yote baada ya kutolewa salamu wasemaje? Kana AK alisi kadhalik, laini ya kwanza pa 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 pa, wavalisha wote takriban misikiti yote. Sasa asema ni wakinishinda, humwamrisha akavalisa valisa vidole vyake fi salati, tena katika sala, hata yakuna minal musabbihina li, mpaka akawa katika wenye kunisabihi mimi, kule huwa kunisabihi mimi, wa huwa fi salati, na yeye katika swala. Fa in ghalabani, akinishinda fi dhalika, nafakhtu fi anfi, hupuliza kwenye pua yake, hata yatathaaba, mpaka akenda miayo sasa. Wa huwa fi salati, na yeye katika swala. Na angalia kuna watu huja kautambua ukele barabarani, unkasikiana ni mtu enda nyaye, La la, na wakotele huzisikia sisi hizo. Wakati mwingine mtu katika swala kakotamba wow, kana idovu ambalo liko kwenye ziwa lenda kunwa maji. Sasa asema Iblis, fa in lam yadha yadahu fi, asipoweka mkono wake kwenye mdomo. Sio naambia idha tathaa baadhi aweke mkono kwenye mdomo wake, kwa sababu ukitoa sauti shetani huwa ukucheka, na hiyo iko hadithi sahihi. Fa in lam yadha yadahu ala fi, asipoweka mkono wake kwenye mdomo wake, dakhala shaitanu fi jawfihi, shetani humuingia ndani. Fayazdadu lidhalika hirsan fi dunya, hapo ndio akazidi pupa la dunia, wa hubban laha, na mapenzi ya kuipenda dunia. Wa yakunu samian mutian lana, mtu huwa ni msikizi na ni mtiifu kwetu. Wa ayu saadatin li ummatika, uko wapi utukufu wa umma wako? Hata Iblisi amwambia Muhammad, uko wapi utukufu wa umma wako? Wa ana amirul miskina, na mimi namuamrisha maskini, an yadaa salata, namuamrisha maskini siswali. Wa aqulu, kisha nasema kumwambia, laysat alayka salatu, wewe haikupasi swala, innama hiya ala alladhina an'ama Allahu alayhim bil afia, swala ni ya wale ambao Mungu amewaneemesha kwa afia. Lianna Allah ta'ala yaqul wala ala almaridhi harajun. Ona maneno, wala ala almaridhi harajun, hana ubaya mgonjwa, mbana ubaya ile kuata swala kwanza kulingamana na hali yake, lakini hata mgonjwa aambiwa wewe ukiata kuswaliki hivi swaliki hivi, au si? Lakini yeye alistadili kwa kuwa Mungu asema wala ala almaridhi harajun fa idha afaqta, ukipoa, sallaita ma alaika, utaswali swala ulizo nazo, hata yamuta, basi atanliwaza mpaka afe, yamuta kafira, mpaka afe kafiri mtu kama huyo. Fa idha mata tarikan lisalati, akifa hali ya kuwa ni mwenye kuata swala, wa huwa fi maradhihi, na yeye uko kwenye ugonjwa wake, laqiya Allah ta'ala huwa ghadbanun alayhi, atakutana na Mungu hali ya kuwa Mungu amenkasirikia. Wa in kuntu kadhabtu, sasa akamwambia ikiwa mmenena uongo kwa yote hayo, au zightu, ama nimepotoa, fasalillaha, wewe mtume muombe Mungu, an yajalani ramadan, anigeuze jivu. Ya Muhammad, atafrahu bi ummatika, wewe wafurahi kufurahikia umma wako. Wa ana ukhriju sudusa ummatika min alislam, na mimi natoa pasita kwa umma wako katika Uislamu. Sudus katika umma wako mimi nawatoa katika Uislamu. Faqala nabii, mtume akaendelea kumuuliza tena, ya la'inu man jalisuka, e mwenye laana, ule unayekaa na wewe wakaa na nani? Faqala, akasema akilu riba, mimi ule ninayekaa na yeye ni ule anayekula riba. Qala faman sadiquka, rafikio ni nani wewe? Qala azani, mzinifu ndiye rafiki yangu. Qala faman dhaji'uka, yule anayelala na wewe ni nani? Qala as-sakranu, mlevi ndio yule ambaye napenda kulala na yeye. Qala faman dhaifuka, mgeni wako ni nani? Qala as-sariku, ni mwizi, mwizi ndiye mgeni wangu. Qala faman rasuluka, mjumbe wako ni nani? Qala as-sahiru, mchawi. Qala fama qurratu ainaika, kitulio cha macho yako ni nani? Qala alhalfu bitalaqi, ni mtu kuapa kwa talaka. Qala man habibuka, nani kipenzi chako? Qala tariku salati aljumaa, mwenye kuata sala ya Ijumaa. Faqala lahu ya la'in, Mtume akamwambia e mwenye lana, fama yaksiru dhahraka, jambo gani linalovunja mgongo wako? Qala suhailul khayli fi sabilillah, sauti ya farasi katika ndia ya Mwenyezi Mungu ndio huvunja mgongo wangu. Pale farasi wanapolia na wanaelekea kwenye kupigana kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema fama yudhibu jismaka, linaloyeyusha mwili wako? Qala taubatu taibi, toba ya mwenye kutubu huyeyusha mwili wangu. Qala fama yandhahu kabidaka, linaloivisha ini lako? Qala, yani kana kuchoma, kathratul istighfari lillahi ta'ala, wingi wa mtu kufanya istighfari, billaili wan nahar, usiku na mchana. Qala fama yukhzi wajhaka, lipi linaloudhili uso wako?
Qala sadaqatu sirri, mtu kutoa sadaka kwa siri. Qala fama yatmisu ainika, lipi linalofuta linalopofoa macho yako? Qala salatu lfajri, sala alfajiri. Qala fama yaqmau rasaka, lipi linalong'oa kitwa chako? Qala kathratu salati fil jamaa, kukithirisha swala ya jamaa. Qala faman as'adu nnasi indaka, ni upi mtukufu wa watu zaidi kwako wewe? Qala tariku salati amidan, mwenye kuata swala kwa kusudi ya hondi mtukufu kwangu. Qala fa ayu nnasi ashqa indaka, nani katika watu muovu zaidi kwako? Qala albukhalau, wale mabakhili. Qala fama yushghiluka an amalika, lipi linalokushughulisha wewe na kazi yako? Qala majalul ulama, vikao vya wanavyoni ndio lanishughulisha sana, lanikera sana. Mafhum, lanikera sana. Qala fa kaifa taakulu, wala vipi wewe? Qala bishimali wa isbi'i, nala kwa mkono wa kushoto na kwa vidole vyangu, lakini wa kushoto. Qala fa aina tastadhillu auladuka fi waqti alhururi wassumumi, hujipa kivuli wapi watoto wako? Yani kana kujipumzisha wakati wakiwa huru na wakati wakiwa wamechoka, wanajipa kivuli wapi kujistarehesha? Qala tahta adfari linsani, chini ya kuta ya mwanadamu, chini ya kuta ya mwanadamu. Kali hiyo. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam fakam saalta min rabbika haja, mara ngapi wewe umemuuliza haja Mola wako? Mara ngapi umemuomba Mola wako haja? Qala asharatu ashya, vitu 10. Qala fama hiya ya la'in, mwenye laana nzipi hizo? Qala akasema Iblis, saaltuhu, nilimuomba Mungu an yushirikani fi bani Adam, nilimuomba Mungu anishirikishe mimi kwa wanadamu, nive nshirika wao, fi malihim, kwenye mali yao, wa waladihim, na kwenye mali yao. Fashrakani fihim, Mungu akanishirikisha kwao. Wadhalika qaulullahi ta'ala, sema washarikhum fil amwali wal aulad, shirikiana na wao katika mali na watoto, waiduhum, wape ahadi wao. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, haahidi, hakuna ahadi inayotolewa na shetani isipokuwa ni ya udanganyifu. Na amri hii kiusomi wa wenye usuli, hii ni amrun litahdidi. Kwa hivyo amrun litahdidi ni amri ya onyo, si kwa kuwa Mungu kaambia shirikiana na wao katika mali na watoto, wape ahadi wao, kwa kuwa Mungu alitaka yeye afanye hivyo. Hii ni amrun litahdid katika utaratibu wa somo. Wa kullu malin la yuzakka, kisha sema kila mali yasiyotolewa zaka, fa inni akiluhu minhu, mimi hula kwenye mali hayo. Wa akulu min kulli ta'amin, hula katika kila chakula, khalatahu riba wal haram, kilichotangamana na riba na haramu, mimi pia hutia mkono wangu. Wa kullu malin, na kila mali, la yutaawadhu alayhi, mtu hajikingi nayo, minashaitani rajim, pia na mimi nashiriki. Wa kullu man la yataawadhu inda aljimaa, kila ambaye hapigi audhu billahi katika kumuingilia mkewe, kila ambaye hapigi audhu billahi wakati wa kumuingia mkewe, inda aljimaa, idha jamaa zawjatahu, anapomwingilia mke wake, fa inna shaitana, usipopiga hiyo audhu billahi, hakika shaitani yujamiu mahu, pia na yeye astarehe pamoja naye. Kwa hiyo pale sema utaje jina la Mwenyezi Mungu, sema Allahumma jannibi shaitan wa jannibi shaitana ma jannibna shaitana wa jannibi shaitan jannibi shaitana ma razaqtana. Kama hukuisoma hiyo dua, shetani naye hushiriki kwenye raha ya mkeo, wewe wastarehe na yeye pia aingia. Fayati alwalad, kisha ule mtoto atakayezaliwa huja samian wa mutian, akiwa msikizaji wetu na mtiifu wetu kweli, kwa sababu huwa kuna mkono wake hapo umeingia. Ndipo hapo neno la Mungu sema ajlib alaihim bikhailika wa rijlika, kwa maana wafuate kwa miguu yako hata kwa farasi wako, kwa kila namna wewe waandame. Kisha sema, amwambia Mtume, wasaltuhu an yaj'ala liya baitan, nilimuomba Mungu anipe nyumba. Fakana alhamamu liya baitan, chooni ikawa ndio nyumba yangu. Sasa mbali ya kupondwa ya hadithi tutaiangalia, Lakini ziko hadithi sahihi zinazozungumza kuhusu choni, ndivyo sivyo? Kwa sababu hata dua ya choni inasomaje? Allahumma min alkhubthi walkhubthi walkhabaith ni dhukuranul shayatin wa inathuha, au sio? Tayib, sawa. Wasaltuhu, nikamwomba Mungu an yaj'ala liya masjidan, anipe msikiti. Haya, nataka na msikiti. Fakana alaswaqu, yakawa masoko. Masoko ndio misikiti ya nani? Ya mashetani. Hadithi sahihi kuhusu masoko ambia usiwe ni wa mwanzo kuingia sokoni na usiwe ni wa mwisho kuingia sokoni. Hiyo ni hadithi sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ndio mgongano wa mashetani. Mgongano wote wa mashetani na tafashi zote ziko sokoni. Na wallahi billahi tallahi ni kweli. Hii hadithi ndio itoa sahihi, ni kweli. Kwa nini? Hela angali udhia wote wa mashetani wa kibinadamu uko wapi? Sokoni. Madau ikiwa huingia kila mtu na pono wake na tasi wake, katika kule kupima tu usikie ile mineno, maneno ya udhia udhia, kama ameangushwa ng'ombe. Haya, sokoni ndipo pahala pa mvurugo na kujibishana jibishana. Kwa nini? Kwa sababu ndipo panapogongana mashetani. Twaib, sasa huo ndio msikiti wa Ibilisi. Wasaltuhu an yaj'ala liya qur'anan, nikamuomba Mungu ambaye haya nipe na Qur'ani yangu. Fakana ashiru, mashairi, mashairi ndio Qur'ani yako. Mafhum? Ndio kwa shuara yattabi'uhumul ghaun, isipokuwa wale washairi wazuri, au si? Wako washairi wazuri, washairi wazuri wametajwa katika Qur'ani. Washuara, angalia mwisho mwisho wa suratu Shuara, si ala al-itlaq, Allahu yaqul illa alladhina amanu, au sivyo? Warasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa na washairi wake, lakini wakimsaidia hata hao washairi walikuwa wasaidizi katika jihad. Kwenye jihad walikuwa wakichunga shairi kulishajiisha jeshi la mtume na kumpa moyo mtume kwa kiasi ambacho ule ulimi huwa mkali kwa kafiri kuliko kupigwa upanga. Hao ndio washairi pia mujahidun. Lakini si washairi yao sifa mwanamke huu, kesho si mwanamke huu, kesho nyimbo hii, kesho nyimbo hii, masifa tu. Wayaquluna ma la yafalun, kama anavyosema Mungu. Wanasema wasio yatenda. Mshairi au mwimbaji aweza kuchunga nyimbo ikaenea dunia nzima kwamba kwa watu humuonea kiito, humfanyia uhasidi, au si? Na ukalia ndundo kweli kweli kwamba kwa kipawa kila amepewa na Mungu na watu humfanyia uhasidi na mmachapika tu, au sivyo? Alipotaka Qur'ani akaambiwa mashairi. Wasaltuhu an yaj'ala li dhaji'an, nikamuomba yeye anipe mimi dhaji. Dhaji ni yule mlazi wangu nitakayelala na yeye. Fakana sakran, ukawa ni ule ulevi, kule kulewa ndiko kulala kwake shetani au Iblisi. Wasaltuhu an yaj'ala li awana, nikamuomba anipe mimi wasaidizi. Fakana alqadariya, wakawa ni qadaria. Qadaria ni wale watu wa kuwawili kadari kadari. Mimi si swali, si Mungu amenifanya swali, si swali. Sasa sikuswali alonijalia si yeye. Sasa akiniadhibu maliza maliza mwenyewe, akikuadhibu maliza, au si? Kama hata mmekula sumu, si yeye ndiye alonijalia, alokujalia Kwa hivyo akiniadhibu jaza, akiniadhibu jaza. Sasa tunene asha tuogopa, tuogopa. Kwa sababu kwa nini tuogopa? Sema inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum. Kisha laysa bidhallamin lilabid, Mungu si dhalimu wa kudhulumu waja. Sasa ukisema sikuwahi kuingia msikitini, Mungu hakunijalia, sasa mbona huniadhibu? Jaza, jaza, sema hilo la mwisho, mbona huniadhibu? Kwa hivyo nena wewe. Kwa hivyo masala kadari ndio akamwambia msiingilie ingilie sana, ni mlango mpana na hupotosha watu wengi sana kwa sababu ya ufinyo wa fahamu kwenye masala ya kadari. Wasaltuhu an yaj'ala li ikhwanan, nikamuomba anipe ndugu. Fakana alladhina yunfiquna amwalahum, ndugu wakawa ni wale wanaotoa mali zao, fi maasiyatin, katika maasia. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha akasoma neno la Mungu aliyetukuka, innal mubadhirina kanu ikhwanash, hakika wenye kufanya israfu wamekuwa ni ndugu zake shetani. Faqala an-nabiyu, nabii akasema, Laula ataitani bitasdiqi kulli qawlin biayatin min kitabillahi ta'ala ma sadaqtuka, lau usingenipa mimi ukweli wa kila neno lalolinena, ikawa hukunipa aya katika kitabu cha Mungu, nisingekusadiki. Lakini sasa angalia, kila anayezungumza huozesha kwa aya. Maneno ya mjadala yaendelea hivyo, tutafsiri tu. Qala, kisha Iblisi akasema, ya Muhammad, sa'altu Allah ta'ala, nilimuomba Mungu aliyetukuka, an ara bani adama, ni waone wanadamu, wahum la yarauni, na wao wawe hawanioni mimi. Fa ajrani ala urukihim, akanipitisha mimi kwenye mishipa yao, majra dami, kwenye mapitio ya damu. Ajulu binafsi, nazunguka mwenyewe kwa nafsi yangu, kaifa shitu, ntakavyo. Wa inshitu fi sa'atin wahida, na nikitaka mara nyingine isaa zima huwa hutembea tu kwenye mwili wa mwanadamu. Faqala Allahu ta'ala laka ma sa'alta, nilipomwomba hivyo Mungu akasema hayachukua unachokiomba sawa. Wa ana aftakhiru bidhalika ila yaumil qiyama, na mimi najifakhiri kwa hilo mpaka siku ya kiyama. Kitaka kutembea huingilia tu kwenye mwili wa mwanadamu, katembea kana nilioko bridge, huenda huko kirudi huko kwenye majra dam. Mimi najifakhiri mpaka siku ya kiyama. Wa inna man ya akthara mimman ma'aka, na mimi nina zaidi kushinda ulonao wewe. Wa akthara dhurriyata adama ma'i ila yaumil qiyama, wengi katika familia ya Adamu iko pamoja na mimi mpaka siku ya kiyama. Yani kwa kuwa ajifakhiri ya kwamba ana nkao mwingi. Wa ana liya waladan, atamwambia mimi pia nina mtoto, samaituhu Utmatan, nina mtoto namuita Utma. Na Utma si jina katika majina ya swala ya insha, namuita Utma. Yabulu fi udhuni labdi, huu kazi yake hukojoa kwenye shikio la mja. Idha nama an salati lutmati, anapolala na swala ya isha, kwenda kankojolea shikio haya. Walaula dhalika, lau si hivyo, ma wajada nnasu yauman hatta yauddu bisalat, watu hawangepata watu hata siku moja kupata usingizi mpaka waitekeleze hii swala. Ho ni mtoto wa kwanza hukojolea watu mashikio wakawa hawaswali swala Aisha. Wa inna liya waladan, pia mimi nina mwana, samaituhu almutaqadhi, nimemwita mutaqadhi. Mutaqadhi ni yule ambaye mijadala mijadala na kuleta leta kesi kesi nyingi kwa kila tokeo. Fa idha amila alabdu ta'atan sirran, mja anapofanya toa kwa siri, wa arada an yaktumaha, na akataka kuificha, la yazalu yatakadha bihi baina nnas, basi haachi kuwa huzungumza zungumza hii baina ya watu, hatta yukhbara biha nnas, mpaka ile habari akaelezewa watu. Fayamhu Allahu ta'ala, Mungu akafuta aliyetukuka 99 thawaban min mi'ati thawabin, thawabu 99 katika thawabu 100. Mwana wa pili. Wa inna liya waladan, pia nina mwana, samaituhu kahilan, nimemuita Kahila. Kahila ni mtu mwenye kupaka watu wanja kali hiyo. Wa huwa alladhi yakhilu uyuna nnas, ni yule ambaye anapaka watu wanja kwenye macho yao, fi majlisi ulamai, katika vikao vya wanavyuoni. Mwanachuoni amekaa hapa anaporomosha darasa, ukitazama kwenye kuta na kwenye vipia, jamaa kungu wamechiwa vanda hapo jamaa. Tumeelewana vizuri sana. Haya, au khutba ya Juma inaendelea, wakati wengine watu kungu na khutba huendelea, kumbe huwa mwanakahili asha nini, ashamfutiza kidogo maneno yake kwenye mjadala. Sasa aliyelala ajue kama amefutizwa hapa, shauri yake. Haya, wa inda khutbati alkhatib, na mbele ya khutuba ya khatibu. Khatibu khutubu, jamaa kungu, yeye hushtuka, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, hunyuka kimbiri mifu na laini akawa amekosa. Manake watu wamesimama, yeye huwa uko kwenye ulimwengu mwingine, ni vanda hiyo. Mafhum? Hatta yanama, humfutiza wanda mpaka kalala. Inda simai kalami ulamai, mbele ya kusikiza maneno ya wanavyuoni, akawa hasikii hata moja. Ndio hawa watu wana matatizo, au sio? Wale wenye kulala katika madarasa na katika mahuta huleta matatizo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kushtuka kwenye usingizi ukalipata neno la mwisho la khatibu.
Ukilipata neno la mwisho la khatibu hukujua huku nyuma ameunganisha kivipi, basi ukalinena lile la mbele, ndio hudhia utupatao sisi wakubandikwa mambo mengi, wamvacho amepata maneno vidikudiku vipande pande, kwa sababu wakoromo nyingi kwenye misikiti. Hela ntuje Ijumaa hutubu yala wa mvipi kweli? Hutubu endelee ulele. Ndakalele kwenu ti. Mafhumu? Haya, tusonge tumalize mjadala. Fala yuktabu lahu thawaban abada, handiki thawabu kabisa. Wama min imra'atin, hakuna mwanamke yoyote takhruju, anayetoka, illa kaada shaitanu inda muakhiriha, isipokuwa shetani hukaa nyuma yake. Wa shaitanu yaqudu fi hujriha au hajriha, na shetani kukaa kwenye mapaja yake. Yuzayinuha, we anampamba, linadhirina, kwa wenye kumtazama. Wayaqulani laha, kisha wakawa wanasema kumwambia, ukhruji yadaki, toa mkono wako. Pengine wamejifunika mijilbabu nzima, akamwambia toa mkono wako. Fatukhriju yadaha, na mwanamke akatoa mkono wake, pengine ameipaka piko atakaonekana. Thumma tubrizu dhafraha, kisha hudhihirisha mpaka kucha zake. Fatahtika, akaangamia mwanamke kama huyo. Ndipo pale hadithi sahihi sasa inasema mwanamke akikabili hukabili kwa sura za shetani, na akitoa mgongo hutoa mgongo kwa sura za shetani. Vipi? Si asili mwanamke ni shetani, lakini akamwambia akikabili mwanamke, mwanamume wepesi wa kumtazama kwanza humtazama kifua chake. Kwa hivyo ndio ikaleta tabia, akielekea akikabili hukabili kwa sura za shetani. Ukisha kumwangalia kifua, akikupa mgongo, utataka kumwangalia na sehemu zake za nyuma. Mbele uko hivi na nyuma uko namna gani? Ndipo ukaambia venye kukaa kwenye mabaraza kwenye nini, ipeni njia haki yake. Mimi niliwahi kusema katika mimbar, nilitafsiri na wakumbusha tu, hakuna kusahau kitu. Mkisahau na wakumbusha, kwa sababu hizo fitna mlizizusha nyinyi hapa kwa msikiti. Nilisema katika mimbar, mkiketi mabarazani, sikukusudia baraza hii peke yake, lakini pia hii mbaraza pia kwenye barabara hii, ipeni barabara haki yake. Wama haqu tariq, nilitafsiri hapa na kanda iko na wale ambao walikuwa ni wanirekodi wote, kama kina Abdul Qadir, kama kina Somo, wote walikuwa wana haki, likitoka jambo lolote ambalo ni kinyume vaitoe kanda, au sivyo? Ho ndio kusaidiana. Hapana, sivyo bwana, kanda hii. Lakini kama hukutoa huwa umo. Sasa hata mkitoka muelewe mtakavyoelewa. Ukiwa kutoa umo, kwa nini neno hivi? Na nyinyi ndio mwatukua ili kubainishe. Lakini ilisemwa hapa kwenye kikao, mwasahau? Sisahau ya kwamba litoka mtu mmoja akaja akasema kwamba wewe umesema kwamba watu huketi barazani hapa wakiangalia watu sehemu za nyuma. Ambia subhanallah, sikusema hivi. Nisema na nkao ketizi hakuna loti ya munu kusema hiyo hutuba hukuielewa. Hiyo ni shauri yenu, kwa sababu halijaisha, limeisha kidogo kidogo, lakini liko mpaka tembe tembe. Hatta yahkum Allahu bainana wa bainakum. Iyyakum waljulusu fi turuqat. Ukikaa barazani ipe njia haki yake. Nasema tena, hata kama baraza hii hapa gari usimama pale, zikisimama chunga. Sasa kisema hivyo, kosa langu waliko wapi? Mwanadamu mwanadamu, si unaweza mara ukapeleka jito kaangalia, na shetani ndiye hutupeleka kila namna na hujaribu kila namna. Basi ipe haki yake. Ilikuwa ni hatia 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 hatia, mvurugano mkubwa na farikano kubwa. Moja ilichangia ni hiyo. Alisauliki, basi tu tunshukuru ni Mungu, ilikuwa stahiki hata lifanywe hilo. Basi tu msitupandishe udhia tena. Tumeelewana vizuri sana? Haya, sasa mwanamke akikabili hukabili hivyo. Kisha sema ya Muhammad, laysa li fil idlali shay'un, mimi sina kupoteza, sina chochote katika kupoteza. Innama muwaswisun wa muzayyun, mimi huchia vachu wasiwasi tu na hupambia vachu tu. Walau kana alidhlalu biyadi, lau kupoteza kungekuwa kwenye mkono wangu, ma taraktu ahdan ala wajhi al-ardi, singelimwacha yoyote katika uso wa ardhi hii. Mimman yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, katika wale wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini kupoteza si juu yangu kwamba yeye ni sababu.
Wala saiman, wala kama mimi nina uwezo wa kupoteza nisingelimwacha yoyote mwenye kufunga. Wala musallian, wala yoyote mwenye kuswali. Kama annahu laysa laka min alhidaya, kama vile ambavyo wewe huna chochote katika hidaya, shay'un bal anta rasulun wa muballighun, ile wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Walau kanat biyadika, kama hidaya ingekuweko mikononi mwako, walau kanat biyadika ma taraktu ala wajhi al-ardi kafiran, kama hidaya iko mikononi mwako singelimuacha kafiri yoyote katika uso wa ardhi hii. Wa innama anta hujjatullahi ta'ala, wewe ni huja ya Mungu aliyetukuka, ala khalqihi, kwa viumbe vyake. Wa ana sababun, mimi sababu tu, liman sabaqat lahu shaqawa, kwa yule ambaye uovu umenchangulia. Wasaidu, na ule mtukufu, man as'ada Allahu fi batni ummihi, ni yule alontukuza Mungu kwenye tumbo la mamake. Washaqiyu, na mtu muovu, man ashqahu Allahu fi batni ummihi, ni yule ambaye Mungu kamfanya muovu kwenye tumbo lake. Faqaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasoma wala yazaluna mukhtalifin. Ona maneno, angalia maneno namna anavyoana, lakini sitaki kusherehesha, mtanielewa mbaya. Angalia aliposema hivi, Mtume asema wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, hawataacha kuwa wenye kukhtalifiana isipokuwa alorehemewa na Mola wako mlezi. Thumma qara, kisha akasoma wa kana amrullahi qadaran maqdura, na amri ya Mungu ni kadari iliyokadiriwa. Jambo ikiwa lishakadiriwa litapingika? Halipingiki. Tayib. Baada ya hapo, thumma qala an-nabii ya Aba Murra, ewe Aba Murra, hal laka an tatuba wa tarjia ila Allah ta'ala, je, unakutubu wewe na kurudi kwa Mungu hutubii? Wa ana adhmunu laka aljanna, na mimi tadhamini kukudhaminia pepo. Faqala lahu, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu, qad qudiya al-amru, kesi shakatwa, wajaffa alqalamu, na kalamu wino wake umekauka, bima huwa kainun ila yaumi alqiyama, kwa kitakachokuwa mpaka siku ya kiyama. Fasubhana man jaala sayyida al-anbiyai wal mursalin, wa kutakasika ni yule alomfanya mtukufu katika manabii na katika waliotumwa, wa khatiba ahli aljanna, na kumfanya khatibu wa watu wa peponi, wa khassaka wastafaka, akakuhusisha wewe na akakuchagua wewe, wajaalani min alashqiyai, akanifanya mimi ni katika watu waovu, wa khatiba ahli nnari, na khatibu wa watu wa motoni, wa ana shaqiyun, na mimi muovu, matrudun, nilofukuzwa katika rehema za Mungu. Wa hadha akhiru ma akhbartuka an, hili ndilo la mwisho la kukuelezea wewe. Wakasadaktu fihi, na nimesema ukweli, na kama si kweli muombe Mungu wako anigeuze jivu. Walhamdulillahi rabbil alamin awalan wa akhiran dhahiran wa batinan, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabii wa ala alihi wa sahbihi amin ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, wa jazakumullahu khairan. Ikafikia hapo ibathi ya mjadala. Sasa nafikiri kuanzia mwanzo mpaka mwisho mumeipuluka vizuri, sawa? Na wakati mwingine hii niliyoihadithia na ziada yake ambayo nimeitoa mwanzo mpaka mwisho huwezi kusikia kwenye kanda. Mimi nimewahi kusikia kanda moja ya Mtanzania, lakini kuna mengi hapa ya kutajwa. Nimeisalsili yote kwa sababu wanavyoni wametuambia ilivyo hii hadithi iangazie kwanza, kisha ueleze wanavyoni walivyosema katika hadithi hii biidhnillahi alkarim. Muhadhara wa kesho Jumapili, kwanza katika Suratun Nas pana kifungu alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Sasa nataka sudur, alfarqu bainahu wa baina alqulub, lakini kwanza nitawagusia wanavyoni waliosema kuhusu mjadala huu. Yako mengine ukiona hayavutika kweli, au si? Naweza hadithi ikawa pia ni mbovu, lakini ukaona ile matini yake na mazungumzo yake ziko nasi ambazo huzungumzia hayo hayo. Lakini juu ya yote tutawaachia wanavyoni, tutazungumza walivyosema wanavyoni kuhusu mjadala baada ya kuwa nimewahadithia. Baada dhalika taunganisha kwenye muhadhara wa kesho as-suduru wal-qulub. Tukitoka hapo maswaidu shaitan, shetani huotea vipi kwenye hiyo hiyo kula a'udhu birabbin nas biidhnillahi alkarim. Nitafaidika mutafaidika, ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين والتزموا هدي الأمين، صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.